Mbele zako tukiliinua jina lako, wewe unayestahili kuinuliwa. Tunakuabudu e Mungu kwa mioyo zetu zilizo tayari, pasipo kusukumwa, lakini e Mungu, makubwa yako ni maajabu. Ndio maana tunakusujudia e Baba, tukisema uinuliwe juu. Hii ni saa ya kukuinua Bwana, hii ni saa ya utukufu wako. Kila mmoja wetu e Bwana anaanguka kifudifudi akitafakari yale ambayo unayetenda katika maisha yake. Inatushinda kufahamu Baba. Mbingu zinatangaza utukufu wako mchana na usiku, makerubi maserafi wakusujudia wewe waketie kwenye kiti cha enzi, na anga likitangaza kazi ya mikono yako. Viumbe vyote ulivyoviumba vinavyo na uhai, visivyo na uhai, vinavyoonekana, visivyoonekana, Baba, vinakusujudia wewe unayestahili kusujudiwa. Hakuna aliyetuumba ila ni wewe uliyetuumba kwa sura na kwa mfano wako mwenyewe, na ndio maana e Mungu umesema kila anayekuamini hata tayarika, ndipo jina lako litathibitika ndani mwake kwamba wewe ni Emanueli, Mungu pamoja na mwanadamu. Elohim, Elohim, Shama, Shama, Mungu unayekuwa mahali hapa, unayekuwa pamoja nasi siku zote. O Elohim, O Adonai, Shama, Shama, umesema hautatuacha kamwe katika majaribu, umesema hautatuacha kamwe katika mapito machungu, umesema hautatuacha kamwe katika vitisho. Utakuwa pamoja nasi kama Emanueli, utaanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Baba, ni saa ya neno lako, neno lako lililo mbegu katika maisha yetu, taa na nuru kwa njia zetu. Baba, linaposhuka iwe wewe unaongea na mioyo za wana wako. Wengine wametoka mbali na karibu wakitafuta uso wako, wamekosa wafanye nini? Kila mtu na shida zake mwenyewe, lakini e Mungu nakuhitaji ukashushe malaika zako na kupanda ajili ya kuhudumia shida ya kila mmoja wetu. Wengine wamekataa kuolewa, saa zingine sababu ya vifungo vya kiasili, wengine wanahangaika huko na huko sababu ya vifungo vya ulozi vya kichawi. Baba, umesema wewe utavunjavunja farasi na mpanda farasi. Baba, katika ibada ya siku ya leo iwe siku tofauti, iwe tofauti na jana, iwe Bwana wewe mwenyewe unashuka na uweza wako ajili ya kuhudumia taifa lako. Mimi sina lolote ambalo naweza fanya kwa kulisha taifa lako hili, kwa kuponya taifa lako hili, kwa kulifungua, lakini Baba umesema utafungua kilichofungwa na utakatakata vilivyofungwa na kiasili. Baba, tunanyenyekea mbele zako tukijikabidhi uweponi pako, jitukuze katika ibada hii, na tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Tutarudi kwa nafasi zetu na kila mmoja wetu atachukua nafasi yake akiketi. Chukua nafasi yako uketi, mwana wa Mungu, keti kwa nafasi yako. Nasalimu mkutano kwa jina la Yesu Kristo, na ninamshukuru tena Mungu kutupa nafasi hii ya kukusanyika kwa muda kama na huu. Siku nilipofika niliweza kujitambulisha na kusema kwa wanaonifahamu na wasionifahamu, kwa neema zake Mungu, mimi ni mwinjilisti Jean Baptiste Musubao, na neema ya pili ikiwa kiongozi wa vijana katika parosi letu la Sebeka Kasindi. Yaani nina furaha tena siku ya leo kukuona ya kwamba unakuja tena kuingia katika hema la Mungu kwa kutafuta uso wake. Na kabla nianze somo ya leo, wakati wanakwaya wametoa sifa, Wale wenye kutuelekeza katika maabudu, basi nasema jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ila nina kitu moja ambacho kiliniuma kwenye moyo wakati wanaimba mifupa mikavu, najisikia moyo wangu unauma, na kuuma kwa moyo wangu nikasikia wanasema pole kwa wale ambao hawajabado olewa. Nikasema moyo wangu unauma, moyo wangu kuuma. Nami sasa sikuletee atakaye kuambia pole. Aliyekuambia pole ni mwanadamu kama wewe, na kuletea yule aliyesema pale Golgotha yote yamekwisha. Na kuletea aliyesema yote yamekwisha. Yeye haje kama mwanadamu ambaye anakuletea pole. Na kuletea aliyesema yote yamekwisha msalabani. Iwe ni magonjwa yamekwisha, iwe ni seliba yamekwisha, iwe ni vifungo vimekwisha, iwe ni nini imekwisha. Nami nakuletea yule. Mimi sikuletee mwanadamu. Nami pia ni mwanadamu, ninaweza kuambia pole, lakini aliyesema yote yamekwisha ni jina ambalo kitabu ya Wafilipi sura 2 na shairi la 9 inayosema kila goti lipigwe mbinguni na duniani na kuzimu. Ni jina la Yesu Kristo. Kabla nianze somo ya leo, nitafanya summary kidogo kwa somo ya jana, yani nitarudia kidogo kwa somo ya jana dakika moja tu, alafu nitatamkia kwa somo ya siku ya leo. Ninaongea tu ile parti ya mwisho mahali ambapo nilisema wakati unapomtumikia Mungu, cheo chako kisiwe chanzo ya kukuzuia kutokutenda dhambi. Kama ni cheo chako kinachokuzuia kutokutenda dhambi, ina maana wakati unapotoka kwenye kile cheo utarudia maovu. Haleluya. Lakini kitakachotusukuma tusitende dhambi ni kutii, yani kubaki watiifu katika agano tulilolifanya siku tulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hata leo kama sisi ni uongozi wa vijana, tunapotoka kwenye uongozi, msitukutanishe kesho tumerudi katika hali ya ulevi, ya uzinzi, sababu tunabaki katika utiifu wa agano tulilolifanya wakati tulipompokea Yesu Kristo. Somo ya leo nasema changamoto zinazofuata walioshinda vita zinawapa mwelekeo ya kukesha juu ya yale walionayo. Changamoto zinazofuata walioshinda vita zinawapa mwelekeo ya kukesha juu ya yale walionayo. Haleluya. Nitahubiri kwa dakika 25, na baada ya dakika 25 kutakuwa maulizo kwa dakika 10. Baada ya maulizo nimesema kwa siku ya leo nakuletea aliyesema yote yamekwisha. Baada ya mkutano huu, kilichoshindikana jana kiwezekane. Ulienda kwa wachawi vikashindikana. Ulienda kwa watate wakakuinamisha vimajani, haikuwezekana. Ulienda kwa manabii wakakwambia leta chumvi, ndipo jina la Yesu litashuka ndani ya chumvi na utapata suluhisho, vilishindikana. Alafu leo nakuletea aliyesema yote yamekwisha. Somo ya leo nimeweza kuanza kuwafunulia kama leo tutaongelea kitu gani. Nimesema changamoto zinazofuata walioshinda vita, na tutasoma katika vitabu viwili tu, ila vingine kama kutakuwa vingine nitavitafsiri nikihubiri. Kitabu cha kwanza tutasoma katika Zaburi ya 32 au 32. Msomaji yuko pale anajiandaa apewe microphone. Zaburi 32 na shairi lake la 8.
Apewe microphone yule ambaye atatuongoza katika usomi. Nami nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 3 na shairi la 11.
Tutasoma Zaburi 32, tutaangalia kwenye mstari wa 8. Zaburi 32, tutupe macho kwenye mstari wa 8. Nitaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayokwenda. Nitakushauri na jicho langu likikutazama.
Nami nasoma kitabu ya Ufunuo wa Yohana sura yake ya 3 na shairi la 11. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tazama, ninakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, mtu asitwae taji yako. Hilo ndilo neno la Bwana. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinasema shika sana ulicho nacho ili mtu asije akakitwaa. Na kitabu cha Zaburi inasema nitakuelekeza, yani nitakupa maongozi jinsi utakavyotembea baada ya kupewa kile ambacho umepewa na Mungu. Kile ambacho umepewa katika maisha, tujue ya kwamba jambo lolote tunalopewa hatukustahili kulipewa. Kinachotufanya tukipewe ni neema ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema kile ambacho ni umepewa kwa neema, uwe mtu mwenye kukishika. Usipokishika, kuna mtu atakayekuja kukichukua. Ina maana wakati mtu anapokuja kukichukua, automatiquement utakuwa umekipoteza. Sio kusema unakipoteza ajili ya mapepo, unakipoteza sababu ya asili, lakini kinachosababisha ukipoteze ni sababu wakati ulipokipata ukaona kama tu ni kawaida kukipata na ukawa mvivu kukichunga. Na ndio maana leo kama watu wanatoka katika hii niveau ambayo tuko ndani yake, wengi walilia baba nipe bwana, wengine baba nipe mke, lakini baada ya kumpata hawakuweza kushika unyumba wao. Na baada ya siku chache mke akakutoroka sababu ya tabia yako mbovu, au mume anakutoroka sababu ya tabia yako mbovu. Unapoingia katika unyumba, haimaanishi ubaki tu uende jisahau. Unapoingia katika unyumba, jihakikishie ya kwamba mume wako unashikamana naye. Usiposhikamana naye, wakati anapotoka, elewa ya kwamba kuna wengine ambao wanamtamani awe mume wao. Unapokataa kupatia mke wako thamani, jua ya kwamba kuna wengine wanaume ambao wanatamani awe wao. Umepeleka mambuzi duzi sheve au haujaeneza, pengine umeanza urafiki na mtu, malengo yake anatamani siku moja muweze kukaa pamoja, lakini usipomshika au usiposhikamana naye ni rahisi sana kumpoteza Na unapompoteza ataenda kuoa mwingine. Alafu unakuwa ukijilaumu, unasema yawezekana ni kwako mikosi, ni kwako balaa. Kwa nini wakati mwanaume ananitongoza miezi 2 wananiacha? Yawezekana ni tabia yako mbovu. Na ndio maana Mungu anasema wakati nimekupa mchumba kwa neema, mshike na mikono miwili miwili. Mkinanda wanasema kama una makerere akose, usimwachilie. Popote aendapo umweke katika moyo. Jua ya kwamba ijapokuwa yule anayeandaa kuleta mali kama iko Butembo na mimi hapa Beni, inabidi nimweke katika moyo wangu, naye niweke katika moyo wangu, sababu kule alipo kuna wengine ambao wanamtamani, na mimi mahali nilipo kuna wengine ambao wananitamani. Lakini kitakachotuwekea mipaka ni sababu ninatii, nimemweka katika moyo. Na hata upepo unapopita mkali, upepo ni majaribu, upepo ni vishawishi. Hata upepo unapita mkali, hakuna kitakachonitenga na Yesu, hakuna kitakachonitenga na sheri wangu, hakuna kitakachonitenga na wanabaitaka sijui tondo wangu. Hata uje hauwezi kunitenga, sababu kuna maneno ya sukari ambayo ameyaingiza ndani mwangu, na kupitia yale maneno ya sukari siwezi kamwe kumdecevoir. Tukisoma Biblia kuna watu tofauti, sababu wamepata wakezani ametosha, wakaenda lala. Tukisoma yule mtu aitwaye Sauli alipewa taji ya ufalme. Baada ya kupewa taji ya ufalme akajua yametosha, akawa na kiburi, akaacha tena kumtii Mungu. Na baada ya kiburi akatoshewa taji ya kifalme ikapewa yule mtu aitwaye Daudi. Kuna mwingine aitwaye Yuda alipewa taji ya utume, lakini sababu alikamata utume kwa mazoea, hakujua thamani ya utume, akatoshewa taji ya utume ukapewa na mtu aitwaye Matia. Tunaangalia mwingine katika Biblia anayeitwa Vasti, alitoshewa taji ya kimalkia ikapewa na mtu aitwaye Esther. Ina maana hata tumepata kazi, sababu tumefundisha ajili ya kazi. Hata unapata kazi ukaichukua kuwa yako, haitakuwa na thamani. Unapopata kazi, elewa ya kwamba kuna wengine ambao wanatamani kupata ile kazi, na unapokataa kuipa thamani yake, utafukuzwa kwenye kazi, sababu wewe umekuwa boss. Boss alikwambia kuwa ukifika kwenye kazi na wite wewe, sababu umekamata hapo mazoea, unafika never diesel, sababu wewe umepewa kibali na Mungu cha uinjilisti, cha kuwa pasta, cha kuimba, cha kuongoza kundi, cha ualimu, kinakusukuma uwe na kiburi cha uzima. Unaanza kujiinua wewe mwenyewe, unakuwa na majivuno. Unapopewa kibali na Mungu na baadaye ukaanza kujiinua wewe mwenyewe, hauwezi fikia ndoto zako. Lakini unapopewa kibali na Mungu na ukanyenyekea katika maongozi ya Mungu, Ni rahisi sana kufikia ndoto zako. Na ndio maana unaona leo kwaya zinaharibika sana, wachungaji wanaharibika sana, wainjilisti wanaharibika, wapiga gitari wanaharibika. Mpiga gitari sababu amefika katika level fulani, naye anajiinua, anakuwa na kiburi na majivuno. Mnapomwita nawaambia kama hakuna desa dolari sitakuya kule. Mwinjilisti anajiinua, anakuwa na kiburi. Watu wakisema sema akose huyu ataweza kuhubiri, anakuwa na kiburi. Wanapomwita utakuja kutuhubiri ibada ya asubuhi, anasema mimi singali tena mnivo ya kufundisha sa person, niko mnivo ya kufundisha 5000 person. Ndoto zako zinakatika. Hata wewe ni mchungaji wa kanisa, inabidi kunyenyekea, sababu Yesu Kristo hakuja kutafuta watu, alikuja kutafuta mtu. Wanakwaya wamekuwa na viburi vya ajabu, na ndio maana unakutanisha wanakwaya hawawezi kuendelea, sababu hasira ya Mungu ni juu yao. Hasira ya Mungu ni kifungo, ni laana, ni pigo. Mnapoinuka kama kwaya alafu mkajiwekea kiburi, mnaanza kuwa watu wenye kuchagua. Unasema mimi siwezi enda shiriki katika hii kundi sababu level ni yangu inastahili wamizisie wewe wanakaza mkongo, sijui ni watu gani. Hata kwaya ya kanisa hamjui. Mimi nimekuwa mnyivo ya kuimba ndona wa Merveille, wa Marta, wa Bahati Bukuku. Unafungia hatima yako. Hauwezi kuendelea kama haujishushe chini ya miguu ya Mungu. Hakuna jambo lolote tutakaloliweza chini ya jua pasipo kunyenyekea. Hata umeomba maombi ya kutosha, usipojifunza kunyenyekea chini ya miguu ya Mungu, utakuwa mwenye kuomba kila siku pasipo kupata jibu. Na ndio maana baada ya mahubiri kila mmoja atanyenyekea chini ya miguu ya Mungu na kusema, Baba, jifunue kwangu. Maelekezo ya Mungu ambazo analeta kwa wale waliokuwa washindi. Mambo muhimu ya kuzingatia, mambo 12. Jambo la kwanza, hakikisha umezaliwa upya. Kuzaliwa upya ni kutoka katika mtu wa kale wa dhambi, wa viburi, wa majivuno na kuanza tena mtu mpya katika Yesu Kristo. Ni maelekezo ya Mungu. Unapokubali kuachana na mtu wa kale na kuwa mtu mpya ndani ya Yesu Kristo, mbingu ni tayari juu yako. Maelekezo ya pili, acha kuishi kwa mazoea. Tunatakiwa kuishi kuwa watu wenye kuwa na nguvu, hapana wavivu. Hata kumtumikia Mungu tukiwa wavivu tutashindwa, hatuwezi kuwa washindi. Lakini tunapojipa juhudi tutafikia ndoto zetu. Namba 3, usiishi na kumbukumbu ya kusema nani alinikosea. Kitabu ya Mathayo sura 6 na shairi la 14 hadi 15 inasema usipo wasamehe, usipomsamehe Baba yenu hata wasamehe nanyi vile vile. Wengi Mungu anashindwa kupigana vita vyao ni sababu mlango ambaye Mungu anaweza kuingilia katika maisha yako haiko katika roho yako. Kwenye roho yako umeweka jiwe kubwa kuliko hata jiwe ambayo iliwekwa kwenye kaburi la Yesu, na kusema paka nife, paka niingie kaburini na sijawahi samehe hawa watu. Yawezekana ni wanakwaya waliweza kukoseana na wamefanya maamuzi na kusema hatuwezi tena kushiriki na wale wanakwaya katika mkutano. Yaani kwaya inaposikia kwaya fulani imeingia katika mkutano fulani, hawawezi kwenda katika ile mkutano sababu adui zao wameingia katika ile mkutano. Mungu anasema vita si vyetu, vita si vyako, vita ni vyangu, vita ni vya Mungu. Wakati tumeviachia Mungu, wanatupiga mchana na usiku, ni sababu tumechukua vita kuwa vyetu, hatuviachie Mungu. Na ndio maana mtu anapokukosea, mahali ambapo utalala, maombi yako ni kumwombea mabaya, kasiendelee bukucha tena amekufia mkitanda, kasilamuke hata. Maombi yako haiwezi kuwa na nafasi mbele ya Mungu. Akondre ondo unaweza alamuka nushakufa. Lakini tunapofungua mioyo zetu na kusema tangu leo, hata nilifanya maamuzi na kusema siwezi kumkosea, nafungua moyo wangu na msamehe. Najua kati yetu kuna wale ambao mioyo zao wameweka kubwa ya jiwe kuliko walioweka juu ya kaburi ya Yesu. Watu wamewekwa katika mioyo zetu na tumesema hatuwezi kamwe kuwasamehe mpaka kufa. Unapokataa kusamehe mtu, kumfungulia mlango katika moyo wako, mtu wa kwanza unayepigana naye ni Mungu. Sababu Mungu anasema usipowasamehe watu, hata unaniimbia, hata unahubiri, mahubiri yako ni bure, sababu sina nafasi katika moyo wako. Sina nafasi katika moyo wako sababu kiumbe nilichokiumba kwa mfano na sura yangu umekataa kukisamehe. Mungu ni mwanjilishi wa upendo. Hakuna aliye mwanjilishi wa upendo kama Mungu. Ni Mungu ndiye mwanjilishi wa upendo, na ndio maana kupitia upendo tulipewa neema ya kusamehewa kupitia damu ya mwana kondoo. Sasa leo tunapokoseana hatuwezi kuwa na dhamiri ya kuomba msamaha. Unapomkosea mtu, ukijitambua ya kwamba umekosea, mtu wa kwanza ambaye unaweza kumuomba msamaha ni Mungu. Unamwambia Mungu, Baba, nimemkosea mtu fulani, ninatubu mbele zako. Unapotubu mbele za Mungu, unafanya hatua ya pili, unamwendea, unamwambia Baba, nilikukosea, naomba unisamehe. Kama nakataa usamaha wako, shirikisha watu wengine wawili watatu, mumwendee. Kama nakataa usamaha, wewe umemaliza kazi yako. Anayebaki na vinyongo ndani ya moyo ni yeye atabaki akiteseka, lakini wewe umejifungua. Na baadaye vidonda vinaanza kukomaa, unasikia mtu asasikie stoma, ni sababu amekataa kusamehe. Namba 4, usiwe mtu mwenye kuishi maisha ya kutegemea miujiza. Usiwe mtu mwenye kuishi kutegemea miujiza. Usioe mtu sababu litabiriwa na nabii au liambiliwa na mchungaji. Sio kusema sababu mchungaji sura ya huyu imempendeza inamaanisha na wewe itakupendeza. Sababu mchungaji amefurahia udada, Alafu anakuambia oh, huyu dada nishamfurahia, na wewe unaendea kwa mchungaji, unaenda muoa. Ole kwako. Siku moja ule dada akikudecevoir, utaliaka mchungaji. Sio kwamba nabii amekutabiria, dada mimi naona moto moto, msika fulani alikuwa mwile moto, Mungu anasema muoe. Sio Mungu anayesema, ni mawazo yake. Pengine ule nabii ashaka tamania ule msichana, alafu ashaka shindwa kama tamwanjaka namna gani sababu ya cheo chake cha unabii, alafu anakushurutisha umuoe, na unapomuoa siku atafikaka kwako na hauko, atamwambia dada, simenyo nikufanyia kakopo. Sasa unaona hivi na wewe utaniremerisia namna gani? Sina nyingine mbalimbali na kufanya nini? Na kutobola. Mpendwa, tusiwe watu wenye kutumainia maisha ya miujiza. Wengi walilala kumirago, mwezi mmoja iko nalala kumirago, anachunga muujiza wa Mungu, haikutimilika. Shamba hazikushuka, gari hazikushuka, madolari hazikushuka, kontrerema walibaki kuwa maskini. Na ndio maana mchungaji alihubiri jana kusema, omba kidogo, enda utumike. Toka kazini kuja uombe. Usibaki mwezi mmoja unalala mrago, Baba nisaidie, nachunga muujiza wako. Hapana, atatenda muujiza kwa yale unayotenda. Hata katika shida, usiwe mtu mwenye kutuma shida zako kwenye mitandao za kijamii. Pengine ulikataliwa na mume, mara moja réseaux sociaux, Facebook yote imejua jinsi umekataliwa. Pengine umefukuzwa kazini, mara moja réseaux sociaux imejua. Kweli kwenye mitandao atakupa pole, lakini sio pole kamilifu. Wengine wanasema ni pole ya uchimbi. Atakupa pole, lakini ndani ya roho yake niko nasema haka dada kanajitumaka, kaliwazaka tawezaka. Nataka ongea vitu karibu 10 vya vinyongo. We kazi yako utakuwa unasema mimi si wa kwanza. Wakati nakisema unasema mimi si wa kwanza. Na unaposema mimi si wa kwanza, automatiquement mbingu nazo zikufungue. Kama ni kuachwa na mume, sema mimi si wa kwanza. Kama ni kuachwa na mume, kama ni kuachwa na mke, kama ni kuachwa na sheri, kama ni kusalitiwa, kama ni kupigwa vita, kama ni kufutwa kazini, kama ni kufiwa, kama ni kuchafuliwa, kama ni kudanganyiwa, kama ni kupitia changamoto za dunia. Sisi si wa kwanza kupitia vyote vile. Kama ni kuchafuliwa, kuna wengi waliochafuliwa wakatembezwa uchi, lakini Yesu anasema mnapotembezewa uchi, mimi nitawavika mavazi. Mnapoharibishiwa historia yenu, mimi nitawabadilishia historia na kuwapa tena historia mpya. Mnaposingiziwa, mimi Bwana Yesu nitawatetea. Waliowasingizia ni wao watakaosingiziwa. Wapendwa, dunia hii haiombe kujajilia. Tuwe watu wenye kupigana vita na maadui zetu kiroho, hapana kimwili. Kwa nini umekata tamaa ajili ya kusingiziwa? Kwa nini umekata tamaa ajili ya kusingiziwa? Kwa nini umekata tamaa ajili ya kuchafuliwa? Ni wangapi waliochafuliwa na waliowachafua, mbona leo hawaendelei? Leo ni walevi. Mtu anaweza kuchafua leo, akumbe anakupasulia njia ya kukuinua. Hakuna atakayefikia.
Asali pasipo kupitia magumu. Hata Israeli Mungu aliwaambia mtafikia asali, lakini hakuambia kama njiani watakutana na nini. Wao walizingojea kufikia asali, hawakujua ya kwamba njiani kuna mabariere. Bariere ni vikwazo, kuchafuliwa. Tukubali kuchafuliwa leo ili kesho tuonekane. Tukubali kupigwa vita leo ili kesho tuonekane, tutawale. Wanaotawala leo walipigwa vita jana na wakashinda, na leo ni washindi. Namba 5, usiogope kuchekwa unapojenga msingi wako. Usiogope kuchekwa unapojenga msingi wako. Saa zingine msingi wako unatamani siku moja ukwake mwinjilisti, ukwake mwimbaji maalumu, alafu unaogopa kuchekwa. Chekwa leo, lakini kesho watasikia wamekununua mkwaya fulani. Basi wale wa Merve hawakuzaliwaka na viko vile, walichekwa, walichafuliwa, walizaraulika, lakini leo Mungu amewainua. Usiogopake kuchekwa. Kuchekwa ni kawaida ya mwanadamu. Kuchafuliwa ni kawaida ya mwanadamu. Ijapo tunaweza kwazika, lakini tujifunze kukwazikula vile kama ni vite mnini vikwazo. Moyo unaweza uma, lakini tujifunze namna kutengeneza tena ule moyo wakati jua inapolala. Namba 6, liishi neno la Mungu, ongeza mahusiano na Roho Mtakatifu. Kuna wengine hata hawana muda ya kuomba wakati wanapolala. Kazi yao wanalombaka tu, wanaombaka wakati wa kukula chakula. Na wengine hata hawana na ile muda ya kuomba wakati wa kula chakula. Tunapoomba, ninawaambia siri ya kuomba. Unapoomba unajiongezea nguvu. Kesho unaomba unajiongezea tena ingine nguvu. Unapojiachilia ndipo mapepo zinawaweza, ndipo wagarso wanaweza mchana na usiku kuwapepela. Namba 6, tambua hakuna anayeweza kubadilisha maisha yako ila wewe na Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kubadilisha maisha yako ila wewe tu na Yesu Kristo. Unapotegemea posho ya mwenzako, ya riziki unalala njala. Lakini ile kidogo ambayo iko ndani ya posho yako ni Yesu Kristo ambaye anaweza kuibadilisha pamoja na wewe. Sababu naweza tegemea posho yangu, nitakupa leo, lakini kesho nitakutangaza mwingine mzima. Nitakununulia kiatu leo, kesho nitakutangaza mwingine mzima. Najua ya kwamba evangelista alinunulia kama msika fulani kiatu. Hiyo sio mema. Namba 8, jifunze kutoa sadaka kamili inayofanana na jinsi unavyobarikiwa. Jifunze kutoa sadaka kamili inayolingana na jinsi unavyobarikiwa. Naongea na wewe unayenitazama. Sisi vijana tumekuwa na tabia mbovu sana inayoleta machukizo mbele za Mungu. Unaweza kuwa na 2000 francs, utakula mchomo ya 1800 francs, una reserve tu 200 francs yote ya msadaka. Unakula mchomo ya 1800, unaenda toa 200 francs. Ile haiko sadaka. Mungu anasema unapotoa sadaka pasipo moyo ulio tayari, sadaka yako ni bure. Unalinganishwa na mtu mwenye anaenda parie, unaenda kupari futi. Yaani wewe kila siku unaenda kupari futi, unaenda kutoa Mungu sadaka. Sababu Mungu amekupa mapato, lakini yale unayekuja kumshukuru nayo Haimuheshimishi. Jua ya kwamba sadaka zako zote unaenda parie. Ongeza muda wa ibada wako na Mungu. Jua kumtafuta Mungu. Usinganganie kuishi na watu ambao Mungu anatamani kuwatenga na wewe. Kwa nini garso amekukatala wewe unaendelea kumsumbua? Kwa nini fia amekukatala unaendelea kumsumbua? Mungu anataka utengane naye ili akuletee anayefaa kwako, lakini wewe kila siku ndakufungisha. Utamfungisha kulingana na nini? Ashaka kuoa, ashaka kuoa. Chunga na myomba atakuya, atatoka Butembo na mwingine atatoka Goma. Si kuoa, atakuya kuya wapi? Atakuya kuya wapi? Si kuoaka. Jua ile trois verbes nilikwambiaka. Mais mimi nakia jiretrouver que nilidanganyikaka. Mimi najiretirer. Nikisha jiretirer unaendelea kungangana na mimi. Oh, ninaweza jihanika juu yako. Utajianika juu yangu kulingana na nini? Ninaweza jiua. Parce ushakata mimi nakatala kuolewa, ndio kutilia matumaini. Enda ujihanike basi. Mungu ili abariki Abrahamu ilibidi amtenge na wengine, ndipo baraka ikakuja kwa Abrahamu. Yawezekana huyu garso mwenye unaongea na wewe leo ni aventurier, alafu amekukoroga tu mkayapata hivi, ndio unajipatia dawa ya panya unajiua. Si wengine huko unajiua. Wapendwa, si magarso tumekuwa najiprécipiter parce que mwenzako ameoa na unataka uoe. Kuoa sio miaka, lakini kanuni ya kuoa inabidi garso akuwe na vesenga. Kanuni ya mwanamke kuolewa inabidi akuwe na venda. Garso ili aoe muvesenga, ilifo anajihakikishia ya kwamba ameanza kujigharamia yeye mwenyewe. Hapana mzazi angana kununulia viatu, angana kununulia kaleso, unasema uoe, unaongeza charge kwengine.